Nas Media TV, kwa pamoja tuna.
Tofauti na balaa yake kupa maonjo matamu kabisa. Leo bwana tuko na QChief au Q Chillah.
Leo tutamzungumzia. Asante sana kwanza Pachizo kwa kunikaribisha katika kipindi chetu cha BT2. Biti ya kijanja zaidi ina mtindo mbalimbali wa kufuatilia wa tasnia wa nyimbo, yani tasnia nyingi tunafuatilia.
Okay.
Leo tumemkamata huu jamaa ambaye anamdisi Diamond Platnumz pamoja na Mkubwa Tale, Harmonize.
Okay. Mkubwa Tale.
Hivi kuna mchakato gani mpaka kutunga, kuandika watu, kuwadisi kwenye hii tasnia?
Okay, na nimeona hapa amewazungumzia watu watatu maarufu na ameweza kuzungumzia Nasibu, amemzungumzia pamoja Rajabu ndo Harmonize, Nasibu ndo anamzungumzia Diamond Platnumz, lakini na Mkubwa Tale pia ni mbunge huyu pia amemzungumzia na kumdisi na kuweza kuandika maneno mengi sana katika maneno yake yale, na isitoshe kuna kitu fulani hivi anakizungumza pia.
Ndio. Ndiyo. Tale. Anakizungumza.
Hii tasnia yake bwana imebeba karia nyingi sana, short film mle zimejitokeza, lakini pia tumeone jamaa aliosimamia katika hii nyimbo yake ni jamaa anaitwa Nicholas.
Nicholas. Okay.
Nicholas ndio aliosimamia.
Nicholas.
Una kipi cha kumwambia labda QChief?
QChief amefanya kazi nzuri kwa disi ya watu, lakini kile alichonifurahisha ananiambia wanatumia vile vitu ambavyo havihusiani kwenye jamii kuvitaja, lakini tutavizungumza vitu vya kuchanja chanja vile, ili wakubwa hawa wandogo kwa kuchanja.
Okay. Chanja.
Kubwa cha msingi wa Nas Media TV, washabiki wetu watume comment kwa wingi.
Okay. Bwana poa, naitwa langu jina Pacha Pachizo.
Langu Pacharizo, endelea kufuatilia Biti ya Kijanja BT2.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.